Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah ya ilaha al-makhluq. Ala ala ladayka shukran mashquqa. Amawiya khalaqtana min ma'i dafiqa. Ya barra baitana birahmatika lasiqa. Nashhadu annaka rabbus samai tabaq wa Muhammadu nabiyuka masduqa. Muhammadu najina yawma as-sa'iq natawassalu ya Allah bihabibika ar-rafiq. Allahumma salli salatan mashquq wa rafi' darajatan ala sayyidil makhluq. Wa rafi' darajati ala sayyidil makhluq wa ala alihi al-asdaq wa sahabatihi minhum Abi Bakrin as-Siddiq. Amma ba'd. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman.
Allahumma amin.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahman.
Allahumma amin.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahman.
Allahumma amin.
Insha Allah, leo ni siku ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kama jinsi ambavyo ilivyo mwezi wa Ramadhani ni shaharu al-Quran, ni mwezi ambao imeteremka ndani yake Quran. Kwa hiyo ni vizuri sana watu tusome tafsiri ya Quran, tujue Mwenyezi Mungu anatuambia nini. Na sisi tafsiri tunayoisoma ni ya mwana wa chuoni huyu Abdul Hamidi Kishki fi rihabi tafsiri. Mwenyezi Mungu amrehemu kwa kazi kubwa aliyoifanya hapa duniani.
Allahumma amin.
Leo tutaanza na Suratul Fatiha. Sawa? Suratul Fatiha ambayo bila shaka mwamba huyu Abdul Hamid Kishki anasema asma'u suratul Fatiha. Kwanza hii Suratul Fatiha ina majina mengi, na wanasema wasemaji kuthratul asma'i tadullu ala sharafi almusamma. Tunakwenda sawa? Yani kuwa na majina mengi kunajulisha sharafu au utukufu wa kinachoitiwa kwa majina hayo. Si mnasikia jamani?
Naam.
Bangi ina majina mengi sana kwa sababu inasifiwa katika ubangi bangi. Tunaelewana eh? Utasikia bangi, ganja, msuba na nini nyingine? Ganja nini? Marijuana, nini? Mjani. Sawa? Wakati mwingine wanasema mchicha, basi ili mradi tu mambo. Kuthratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Sawa. Majina yakiwa mengi yanajulisha sharafu ya hicho kinachoitiwa katika hilo linaloitiwa kwacho katika hali za namna hiyo. Sasa hii ni Suratul Fatiha, kwa kuwa ni sura bora, basi tadullu ala sharafi almusamma, inajulisha ubora wake na utukufu wake na makubwa yake yaliyomo humo ndani ya suratu Al-Fatiha. Tunaelewana vizuri? Bwana mkubwa huyo anasema tusamma Al-Fatiha, inaitwa ni Suratul Fatiha, inayofungua. Al-Fatiha al-ismu al-fa'ili ala wazni fa'il, hii inaitwa ismu al-fa'il min thulathi al-mujarrad. Tunaona sawa? Ndio maana ikawa Suratul Fatiha, sawa, inayofungua. Tunaelewana vizuri eh? Na pale tu watu ambapo wanaposema Al-Fatiha alafu mtu akaanza kusoma Suratul Fatiha, hii inaitwa maf'ulun bihi li fi'li mahdhufin. Nyinyi mmesoma balagha, sawa? Nyinyi mmesoma balagha katika darsa la jana la balagha, mmeelewa hicho kitu, sawa? Tumesoma kitu katika kuondosha Kunakuwa na malengo, imma malengo ya kiirab au malengo ndani yake utapata kujua kilichoondoshwa kwa tafsiri. Unaweza ukapata kujua kilichoondoshwa kwa tafsiri, au unaweza kupata kujua hapa kuna kilichoondoshwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya irabu. Sasa mtu akisema Al-Fatiha, kwa lazima hapa kuna kilichoondoshwa, kwa sababu hapa Al-Fatiha hii ni mafuulun bihi, fi'lu yuko wapi? Iqra'u Al-Fatiha, someni surati Al-Fatiha, surat Al-Fatiha. Tunaona sawa? Kwa hiyo suratul Fatiha inaitwa hivyo suratul Fatiha. Kwa nini? Liannaha tuftahu biha alqira'atu fi salat, kwa sababu hufunguliwa kisomo kwa kupitia katika hiyo suratul Fatiha katika sala, nayo ni nguzo ya swala. Ukikosa suratul Fatiha, sala ina mashaka au imeharibika kwa lugha ambayo isiyo ya kupepesa macho wala masikio katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo imeitwa suratul Fatiha kwa sababu gani? Liannaha tuftahu biha alqiraatu fi salawat, kwa sababu namna ilivyo hii sura ndiyo ambayo inayofunguliwa kwayo kisomo katika sala, ndiyo maana imeitwa suratu Al-Fatiha. Wa yuqalu laha aidan, na lakini kadhalika ina jina lingine hii suratul Fatiha, ina jina jingine inaitwa nini? Ummul Kitabi. Ummu ndio mama wa kitabu katika hali za namna hiyo. Suratul Fatiha jina lake jingine linaitwa nini?
Ummul Kitabi.
Toeni sauti, inaitwa nini?
Ummul Kitabi.
Nyie mnaanza kupata saumu kali saa hizi bana. Inaitwa Ummu Alkitabi, sawa. Walaha asmaun, na Suratul Fatiha ina majina mengi. Minha, miongoni mwa hayo mengi, Alhamdu, jina lingine inaitwa
Alhamdu.
hili ni jina lingine la Suratul Fatiha. Washifau, na jina lingine inaitwa nini? Inaitwa Shifau, sawa. Suratul Fatiha ina jina jingine inaitwa Ashifau, sawa. Walwafia, lakini jina lingine inaitwa nini? Alwafia, maana yake inatekeleza ahadi. Suratul Fatiha ndivyo jinsi ilivyo, tunakwenda sawa. Walkafia, na jina lingine la Suratul Fatiha inaitwa Suratul Kafia. Kwa ukimsikia mtu anakuambia Suratul Wafia, ujue ni Suratul Fatiha au Alhamdu, sawa. Au ukisikia mtu anakuambia Suratul Kafia au Suratul Wafia, basi unajua sasa hiyo ni, tunaelewana?
Naam.
Naona kama saumu kali vile, sawa. Wa asasul Qur'ani, ina jina lingine Suratul Fatiha inaitwa Asasul Qur'ani, msingi wa. Kwa ukisikia mtu anakuambia bana, katika Qur'an kuna sura inaitwa Asasul Qur'an, usianze kubabaika, hakuna hiyo. Sema mimi sijui. Lugha ya usomi siku zote ukisikia kitu usiseme hakuna hiyo, hakipo hicho, usiseme hiyo lugha, sema hicho mimi sijui, ndio lugha sahihi. Lugha ya msomi sio hakuna hiyo. Lugha ya msomi hii mimi Mmoja anasema katika wasomi wakubwa, anasema la takun mutahadhiqa mutasari'an fi jawabi, sawa.
sijui.
Anasema idha suilta bima jahilta fala takun mutasari'an fil jawab, sawa, ya kwamba utapoulizwa katika kitu ambacho wewe hukijui usiwe mwepesi kukurupuka katika kutoa majibu. Kwa nini? Anasema alilmu bahrun la nafadha limaihi, kwa sababu ilmu namna ilivyo ni bahari, hakuna yoyote anaweza kunywa maji ya bahari akayamaliza yote, haipo na wala hayupo mtu wa namna hiyo. Kam qala la adri ulul albabi, ni mara ngapi mtu anasema mimi sijui, lakini wewe ukimpima katika mizani ya kimaarifa na ilmu unaona huyu jamaa anajua sana, lakini yeye anakuambia mimi sijui. Sawa, tunaelewana vizuri? Kam qala la adri ulul albabi, Ni mara ngapi wanasema mimi sijui, ila huyo anayekuambia hajui ukimtazama ni mtu ana akili ya ilmu, ana maarifa ya ilmu, ana taaluma nyingi sana, lakini anakuambia hiki mimi sijui. Ndio uungwana na ndio utaratibu wa ilmu ulivyo. La ilma indi laisa aiban qauluha, kusema mimi sina ilmu ya jambo fulani sio aibu kutamka neno hilo. Ili neno kusema hiki mimi sijui sio aibu. Alaibu an yufta bighairi sawab au an yufti bighairi sawab, yani aibu ni mtu kutoa fatawa ya jambo alafu kumbe kakosea katika fatwa yenyewe anayoitoa. Tunaelewana vizuri? Wakati unajua kabisa mimi hiki sijui, wakati unajua haujui, ila unajifanya unajua. Huo ndio msiba fauka msiba. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo Suratul Fatiha kwa jina lingine inaitwa nini we mzee? Asasul Qurani, msingi wa Qurani. Tunaelewana vizuri? Lakini kadhalika Suratul Fatiha kwa jina lingine inaitwa Suratu Salati. Inaitwa suratu ni sura ya swala. Wa sab'ul mathani, lakini jina lingine inaitwa sab'u almathani, sawa. Wa suratu thanai, pia Suratul Fatiha inaitwa suratu thana, sawa. Wa ruqya, na inaitwa suratu ruqya, sawa. Yote hayo majina ya nini? Ya Suratul Fatiha. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana vizuri? Au ummul Qurani, au Suratul Fatiha inaitwa ummul Qurani. Tunaelewana? Yote haya ni majina ya Suratu Al-Fatiha. Sasa wewe ambao umehifadhi Suratul Fatiha, anaweza akaja mtu akwambia hebu nisomee Asasul Quran, ukasema hakuna sura hiyo ndani ya Quran. Usiseme hakuna, sema mimi sijaijua hiyo sura, sawa? Au akakwambia nisomee Suratul Kafia, useme hakuna. Au Suratul Wafia, usiseme hakuna, bali muulize. Kama hujui uliza. Fasal ahla dhikri, anasema uliza wanaojua, in kuntum la taalamuna, ikiwa nyinyi maarifa hamna. Sawa? Kwa hiyo kuna mtu hapa anaweza akatoa mishipa ya shingo, hakuna sura hiyo toka mashafu mpaka angalia sura 114 haupati sura inayoitwa hivyo. Ishara ya ilmu ndogo. Na wasemi wanasema kuthratul inkari tadullu ala qillati alilmi. Ukiona mtu anapinga pinga sana ni kipimo tosha kabisa ilmu yake ndogo. Ndio maana mtu anapinga pinga sana, kwa sababu mtu mwenye ilmu hana tabia ya kupinga pinga, anapokea. Mtu mwenye ilmu akishapokea anayafanyia kazi yale aliyoyapokea, alafu anabaini kumbe kuna makubwa humu katika haya. Ndio siku zote ilivyo. Tunaelewana? Haya ndio majina ya Suratul Fatiha. Kwa hiyo kuanzia leo ujue Suratul Fatiha ina majina mengi. Kuthratul asma'i tadullu ala sharafi almusamma. Tunakwenda sawa? Haya. Qala al-Bukhari, amesema al-Imamu al-Bukhari. Sawa? Wasumiyat ummul kitabi. Imamu al-Bukhari anasema na imeitwa Suratul Fatiha imeitwa ummul kitabi kwa nini? Li'annahu yabda'u bikitabatiha fil masahif au yubda'u bikitabatiha fil masahif, kwa sababu imeanzwa kwa kuandikwa hiyo Suratul Fatiha katika mashafu, ndio maana ikaitwa ummul kitabi, kwa sababu ndio sura ya kwanza kuandikwa katika utaratibu au mpangilio wa Mushaful Karim. Huyo al-Imamu al-Bukhari ndo anasema maneno haya, tunaelewana vizuri eh? Al-Imamu al-Bukhari anasema imeitwa Ummul Kitabi kwa sababu ndiyo sura ya mwanzo kuandikwa katika utaratibu wa nini? Wa mushafi. Tunaona vizuri eh? Tunafahamiana? Haya, wayubda'u biqira'atiha fi salati, na ndiyo sura ambayo inayoanzwa kusomwa kwake katika kisimamo cha sala, ndio maana ikaitwa Ummul Kitabi, ndiyo mama wa kitabu katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Haya, Rawa al-Imamu Ahmad an Abi Hurairata an an-Nabi sallallahu alayhi wasallam. Imamu Ahmad yamepokea kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin amesema fi ummi al-Qur'ani, akielezea Suratul Fatiha, si ndio inaitwa Ummul Qur'ani? Sawa. Hiya ummul Qur'ani, yenyewe hiyo sura ni mama wa nini? Ni mama wa nini? Wa hiya sab'ul mathani, nayo kadhalika inaitwa sab'ul mathani, yani ina sifa saba za pekee zinazomhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya alquranul azimu, nayo ni Qur'ani tukufu. Hata ukisoma katika tafsiri al-Quran al-Azim lilhafidh Ibn Kathiri utapata ameeleza kwa ufasaha katika hali za namna hiyo. Tunakwenda vizuri eh? Tunakwenda vizuri? Fadluha, ubora wake sasa, fadhila zake hiyo Suratul Fatiha. Tumejua kwanza majina ya Suratul Fatiha, sawa? Baada ya kujua majina ya Suratul Fatiha, sasa tunakwenda kujua fadhila zake, sawa? Warada fi Suratul Fatiha, imepokelewa katika Suratul Fatiha atharun, athari nyingi kabisa, tadullu ala udhmi fadliha, ukijulisha utukufu wa ubora wake. Yani athari nyingi zimepokelewa zinaonyesha, zinajulisha, zinatambulisha, sawa, ukubwa wa utukufu wake. Wa rifaata qadriha inda Allah, na yani na cheo au uwezo wake mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa? Aya. Wanadhkuru hadhihi alahadith, na tutazitaja hadithi hizi fima yali, katika utaratibu ufuatao. An Abi Sa'id ibn al-Mu'alla radiyallahu anhu qal, kutoka kwa Sa'id ibn al-Mu'alla radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie yeye, anasema hivi. Sikiliza maneno haya hapa, tunaizungumza suratu huu ni ubora wa suratu sawa.
Al-Fatiha. Al-Fatiha.
Huyu bwana anasema ambaye ni Abi Saidi kutoka kwa Ibn al-Mu'alla radhiyallahu anhu, anasema kuntu usalli, kuna siku moja nilikuwa ninasali, nipo katika sala nasali, fadaani Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, mtume akanita, Ibn al-Mu'alla njoo. Wakati mimi nafanyaje? Nasali. Anasema falam ajibuhu, sikumjibu mtume kwa sababu nilikuwa nipo kwenye nini? Hatta sallaitu, mpaka niliposwali nikamaliza. Qal, kisha akasema Al-Mu'alla, Mu'alla akasema nini? Faataituhu, nikamfuata sa bwana mtume, sishamaliza kuswali na nilisikia wito wake akiniita, basi baada ya swala nikamfuata bwana mtume. Faqal, mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma mana'aka an ta'tiyani, kilikuzuia nini wewe usiniitikie wakati pale mimi nimekuita? Qal, Al-Mu'alla akasema, qultu, nikasema hivi, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, inni kuntu usalli, sababu ilonipelekea sikukuitikia wewe bwana mtume nilikuwa nasali. Qal, mtume akasema hivi, alam yaqulillahu, hivi Mwenyezi Mungu hakusema? Lahu ta'ala, kwa maana Mwenyezi Mungu mtukufu hakusema maneno haya, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlomuamini Allah. Ya watu wa nahwu wanaita harfu nida mabniyu ala sukun a'ammu lilmunada lilqaribi walbaidi. Ayu wa huwa muakkadu ayu adatu nidai mabniyu ala dhammi mujibatuha hau tanbihi ba'daha mabniyu ala sukun wa huwa tawkidu lafdhi Walhau litambihi wa taujihi samii ila jihati lmutakallimi. Tunaelewana? Kwa hiyo inapokuja ya ayu, maana yake inaonyesha enyi mlio mbali na hata nyinyi mlio karibu mnaosikiliza hivi sasa, sawa. Alafu Mungu akaweka na ha, inaitwa alhau litambihi wa taujihi samii, yani ni hee ya kumzindua mtu na kumwelekeza huyo mtu ila jihati lmutakallimi, aelekee upande wa anayesema, wa mzungumzaji. Tunaelewana vizuri eh? Mnaelewa vizuri? Hizo ndo aghrad an-nahwi wal-balaghi, malengo ya kinahau na kibalagha. Kwa msomesome tafsiri, lazima mambo yawe yanakwenda katika taratibu kama hizi. Sasa anasema ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao mlomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, sawa. Istajibu lillahi, muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala, walirasuli, pamoja na nani? Na mtume wake. Muitikieni Mwenyezi Mungu na nani? Aya, idha daakum lima yuhyikum, pindi anapokuiteni katika yale ambayo yatakayowafanyeni nyinyi muwe hai. Jamani, mtume anawaita watu waende katika yale ambayo yatakayowafanya kuwa hai, na Mwenyezi Mungu anasema msije mkadhania wale waliokufa katika njia ya Allah mkadhani wamefanyaje, bali wapo hai na wanaendelea kupata riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio hivyo? Kwa hiyo kumbe ukiyafata ya Mwenyezi Mungu na ukayafata ya Bwana Mtume, we haufi, unakuwa hai. Hata kama tukiona umeenda kuzikwa kaburini, lakini we upo hai. Tunaelewana vizuri? Imamu Ash-Shafi'i ana maneno anasema, tengeneza CV ya matendo bora katika maisha yako, ambayo CV hiyo utabakia ukitajwa baada ya kufa kwako, kwa sababu fadhikru, sawa, yani kule kutajika baada mautika, yani kule kutajika baada ya kifo chako, umrun thani, ni umri wa pili, ni sawa na kuishi tena hapa duniani. Sasa wewe unataka uishije? So, uambiwe wana alikuwa bingwa wa wake za watu huyu, yani uwe ndio unaishi kwa maisha hayo. Sazo wewe unataka CV hiyo, uwe ndio bingwa wake za watu duniani? Hautaki hiyo CV. Sasa Imamu Shafi anatoa ushauri, anasema ukitaka uwe na CV nzuri, tengeneza matendo mazuri, watu watakuwa wanakutaja kwa hayo. Juzi tulikuwa tumekaa na bwana kaka hapa, tunamtaja mzee Kadogo Mambo kwa wema kabisa, sababu katengeneza ule wema, sio ulikurupuka tu, hapana, kauandaa, ndo maana yake eh? Sasa katika hali za namna hiyo utapata kabisa fadhikru lilinsani umrun thani, kutajwa kwa mwanadamu ni sawa na kuishi tena hapa duniani eh? Kwa hiyo yale mazuri ambayo ukiyatengeneza wewe ndio maisha yako, ndio umri wako. Sasa anasema vipi Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhalladhina amanu stajibu lillah, muitikieni nani? Walirasuli, na nani wa kuitikiwa? Idha daakum lima yuhyikum, pindi anapokuiteni katika vile ambavyo vitakavyo wafanyeni muwe hai nyakati zote. Leo tunamtaja Bwana Mtume Muhammad, yupo hai hayupo hai? Tunawataja masahaba wako hai hawapo hai? Tunawataja watu wema mawalii wapo hai hawapo hai? Basi kule kutajika katika mazuri tunayoyafanya ni sawa na kuishi tena umri wa pili katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana? Sasa Mtume anamwambia Mungu akusema hivyo, anamwambia Almualla. Thumma qal, kisha akamwambia Mtume anamwambia Almualla sasa, ala, anasema la uallimannaka adham surati fil Quran, nitakufundisha ewe Mualla sura tukufu zaidi, nzito na kubwa zaidi iliyo ndani ya Quran. Sawa, fil Quran qabla an takhruja min almasjidi, kabla hujatoka hapa msikitini nitakufundisha. Mtume anataka kumfundisha Almualla, Anamfundisha sura iliyotukufu zaidi na iliyo bora zaidi. Kabla hajatoka msikitini, Mtume anataka kumfundisha. Qal, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mualla, fa akhadha biyadi, Mtume akaushika mkono wangu. Sawa. Falamma arada an yakhruja min almasjidi qult, alipotaka Mtume kutoka msikitini, mimi nikamwahi nikamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, innaka qulta, ulisema, la uallimannaka, nitakufundisha. La uallimannaka. Sabra anajua ukapita Ghazali, ukisikia neno la uallimannaka natakiwa utafsiri mara ngapi? Nitakufundisha, nitakufundisha, nitakufundisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna annunu, ataukidu, athaqilu, kwa maana nuni yenye kutilia mkazo alafu nzito. Kwa tafsiri mara ngapi? Shekhe Mustafa alipokuwa akitufundisha alikuwa anasema hivyo, la uallimannaka, nitakufundisha, nitakufundisha, nitakufundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam Bwana anamwambia hivyo. Tena ulinambia kwamba nitakufundisha adhama surati fil Quran, sura iliyokuwa tukufu zaidi na nzito zaidi katika Quran. Qala naam, Mtume akasema naam, ndivyo. Nayo ni nini? Alhamdulillahi rabbil alamin. Hiya sab'ul mathani, ambayo ndani yake kuna sifa saba za kipekee. Walquranul azim alladhi utituhu, nayo ndiyo Qurani tukufu ambayo pia nimepewa kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mnaona sasa mambo jinsi yalivyo. Kwa tumeanza kwanza kujua majina ya Suratul Fatiha, kisha baada ya hapo tunakuja kujua fadhila za Suratul Fatiha, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwambia sahaba wake, nitakufundisha kitu kizito. Ishara dhahiri kabisa Suratul Fatiha ni nzito na ina matendo mengi na fadhila nyingi katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana? Haya, an Abi Kabi radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Kabi radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hivi: ma anzala Allahu fi taurati wala fil injili mithla ummi lquran, hajawahi Mwenyezi Mungu kuteremsha katika Taurati wala hajawahi kuteremsha Mwenyezi Mungu katika Injili mfano wa sura hii, sio sura yenyewe, mfano wa Ummul Quran, kwa maana mfano wa Suratul Fatiha haijawahi kupatikana katika Taurati wala Injili katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Wa hiya sab'ul mathani, nayo akasema nayo ni sab'ul mathani. Wa hiya maqsumatun baini wa baina abdi nisfaini, anasema nayo hiyo sura imegawanywa baina yangu mimi na baina ya mja wangu, imegawanywa katika nusu mbili. Sura hiyo imegawanywa katika nusu ngapi? Kuna nusu ya waja na nusu ya Mungu mwenyewe katika Suratul Fatiha. Mashangaa, naona umeshtuka hapo. Eti ndio. Hii Suratul Fatiha imegawanywa katika nusu ngapi? Kuna nusu inamuhusu Mungu na nusu inakuhusu wewe mwanadamu. Sawa? Haya, tutakwenda kuona hizo nusu nusu gani. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, leo ndo tunamalizia hadithi hii, na kutoka kwa Abu Hurairata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikia, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Abu Huraira anasema mimi nilimsikia Mtume anasema hivi, qala Allahu azza wa jalla, anasema Allah aliyotakasika na mwenye nguvu, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, nimeigawanya swala baina yangu mimi na baina ya mja wangu kuna nusu mbili. Sawa. Wali abdi ma saala, Na mja wangu anacho kile anacho katika sala kupitia suratu Al-Fatiha. Fa idha qala al-abdu, ndo tunaanza sasa kuigawanya hizo nusu mzee. Anaposema mja alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote. Na hapa ni wakumbusheni pia, hapa hakuna kinachoitwa uluhia, si rububia. Ukisema Rabbu ndio Allah, ukisema Allah ndio Rabbu, ukisema Rahmanu ndio Allah huyo huyo, ukasema Arrahimu ndio huyo huyo mmoja, katika hali za namna hiyo. Sasa kuna wale wahuni wale wanakuja kugawanya gawanya mambo, anakuambia Allah uluhia, Rabbu rububia, Arrahmanu Rahim asma wa sifati. Lazima uamini vyote hivi, tena kwa kimoja kimoja, amini kivyake, alafu unakiunganisha na kingine, unaunganisha na kingine, ndio unapata tauhidi. Uhuni huo. Hakunaga tauhidi ya hivyo mzee, hakunaga tauhidi ya hivyo. Ukisema alhamdulillah, sawa, lillahi rabbi ni natu lillah, natu liismi qablahu, ni sifa ya jina la kabla yake. Na tunajua al-aghradu nuut, kwa maana malengo ya sifa ni nini. Hapa malengo ya sifa yamekuja kwa ajili ya jambo gani? Takhsisi, ni kumuhusisha huyu Rabbu ndio Allah na Allah ndio Rabbu mwenyewe katika hali za namna hiyo. Tunakwenda vizuri? Alafu tena cha ajabu hapo hapo kuna mudhafu, kuna idhafa. Idhafa yenyewe ni takhsisi vile vile. Wanakuwaje? Kuna migawanyo sasa hapo, wakati takhsisi mmeziona. Kwa hiyo lazima muwe makini katika haya eh? Tunaelewana vizuri eh? Haya. Anasema alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu, yani mja akisema alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mja yule, hamadani abdi, amenitukuza, amenisifia mja wangu. Yani mtu akisema tu alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anasema hamadani abdi, amenisifia mja wangu. Sawa. Kisha baada ya hapo akasema tena huyo mja arrahmanir rahim, qala Allah, Mwenyezi Mungu anasema athna alayya abdi, amenisifia mja wangu. Sawa, amenitamkia kwa sifa zangu mja wangu. Yani mtu ukisema tu arrahmanir rahim, Allah anasema athna alayya abdi, mja wangu amenisifia. Tunakwenda sawa? Fa idha qala, anaposema tena mja maliki yaumiddin, qala Allahu, Mwenyezi Mungu anasema majadani abdi, amenitukuza mja wangu. Maliki yaumiddin, manake ni mfalme wa siku ya Kiyama au siku ya malipo. Sawa. Kwa hiyo ukisema tu hivyo, Mwenyezi Mungu anasema majadani abdi, amenitukuza mja wangu. Nakwenda sawa? Aya. Waqala marra, na akasema tena mara nyingine, fawwadha ilayya abdi, amejichegemeza kwangu mja wangu. Huyo ni Allah. Uangalia ukubwa wa hii sura. Yaani wewe unaposema maneno na Mwenyezi Mungu anakuambia ingawa husikii, lakini Allah anasema katika hali za namna hiyo. Padogo hapo si mchezo. Sawa. Fa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala Allah, anaposema iyyaka na'budu, ni kwako tu Mwenyezi Mungu ndio tunakuabudia, wa iyyaka nasta'inu, na kwako Mwenyezi Mungu ndio tunapoomba msaada. Unaona maneno haya? Kwa nini sio na'budu iyyaka? Kwa sababu iyyaka ni maf'ulun bihi muqaddam, yani maf'ulun bihi ametangulia. Asa ametangulia kwa sababu gani? Alafu kwa nini isiwe na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, lakini imekuja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Kuna mdada mmoja alikuwa fundi wa lugha ya Kiarabu. Siku moja mumewe katoka huko alikotoka, akamletea zawadi. Kafika pale akampa zawadi, akamwambia uhibbuk, akamwambia uhibbuki jidda ya zaujati, Nakupenda sana mke wangu. Ghafla yule mwanamke akaanza kulia, akamwambia wewe unipendi. Kwa nini? Akamwambia unipendi na inaonyesha una mwingine baada yangu mimi. Asa hapana, na wewe tu, na mimi sina mwingine na sina mpango wa kuwa na mwingine. Akamwambia mimi najua lugha, kwa sababu ukisema uhibbuki ya zaujati, ninakupenda ewe mke wangu, maana yake ishara ya kwamba kuna mwingine anaweza kuingia akapendwa pia. Kwa sababu gani? Uhibbu ni fi'l wa fa'il, wakafu dhamiru walkafu dhamiru alkhitab mabniyu ala alkasra fi mahalli nasbi maf'ulun bihi. Sasa kwa kuwa hii ni maf'ulun bihi, maana kuna fi'lu, kuna fa'il, alafu anakuja maf'ulun bihi, ishara ya kwamba mapenzi yako kwangu yana ukomo, yana kiasi. Sasa mume akasema basi nimekosea wapi? Akasema naam, ungesema iyaki uhibbu. Ungesema hivyo ningeona kweli hawezi kuingia mwingine yoyote. Na ndio maana hapa ikaja iyaka, maanake hawezi kuingia yoyote. Naabud, iyaka naabud, hawezi kuingia yoyote katika kuabudiwa. Anayepaswa kuabudiwa ni mmoja wa pekee ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwanamke huyu naye akataka aambiwe iyaki uhibbu, yani ninakupenda sana na hakuna mwingine atakayeweza kuingia hapa katikati. Kwa hiyo lazima utangulize nini? Mafuulun bihi, alafu ndo aje fiilu wa fa'il. Sasa yeye binti akaona fiilu wa fa'il amemtangulia mafuulun bihi, kaona hapa kuna mwingine anaweza kuingia hapa. Alikuwa anajua kucheza na lugha. Basi naomba unisamehe, akabadilisha sentensi akasema iyaki uhibbuk. Kesi ikawa imeisha pale, basi mahaba moto moto yakaendelea katika hali za namna. Semeni la ilaha illa Allah. Haya, sasa pale unaposema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, qala Allah, Mwenyezi Mungu anasema hivi, sawa, hadha baini wa baina abidi, maneno haya yapo baina yangu mimi na baina ya mja wangu. Tunakwenda sawa? Masaala, katika kile anachokiomba, sawa, kwa maana iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, sawa. Fa idha qala, anaposema mwanadamu ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim waladdallin. Qala Allahu, Mwenyezi Mungu anasema hadha liabdi wa liabdi ma saala, haya yanamuhusu huyu mja wangu na mja wangu mimi ana haki ya kupewa anachokiomba. Unaona fadhila za sura hiyo, sio sura nyepesi nyepesi au ndogo ndogo kama jinsi ambavyo tunavyoichukulia katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Tunaelewana? Waqad balagha min barakati al-Fatiha, na imefikiwa au zimeelezewa miongoni mwa baraka za suratul Fatiha annahum kanu yuraquna biha almarid, walikuwa watu wanafanyia ruqya, wanafanyia kwayo matibabu. Tunakwenda sawa? Unajua, tunaposema ruqya kuna watu wanahisi ruqya maana yake ni kisomo. Sio kweli. Ruqya sio kisomo. Ruqya ni matibabu. Sasa inawezekana ikawa kisomo, inawezekana ikawa madawa, inawezekana ikawa taratibu fulani tofauti na zile taratibu za kikawaida, ndio inaitwa nini? Ruqya katika hali za namna hiyo. Tunaelewana sawa? Tunaelewana vizuri eh? Haya, kwa hiyo walikuwa watu wanawafanyia wagonjwa wao fayashfi, wanapona au fayushfa biidhnillahi taala, wanaponywa kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya nani? Saum kali eh? Fama a'dhamuha min ruqyati wama aktharuha bibarakatiha min ayatin bayinat. Fama a'dhamuha, utukufu ulioje, min ruqyati, kutokana na matibabu, wama aktharu barakatiha, na baraka zilizoje katika suratul Fatiha, min ayatin bayinati, katika aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa ubainifu wa hali ya juu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo inshallah siku ya leo tutaishia hapa na kesho tutakwenda kutazama hizi baraka za suratul Fatiha namna ambavyo zilivyoelezwa. Kisha tutakuja kwa nini umeitwa asasul Qur'ani, msingi wa Qur'ani.
Sawa, tutakuja kuieleza pia vizuri, kisha baada ya hapo tutaingia sasa katika kuichambua kwa ufasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa Qur'an. Kwa hiyo angalau tupate aya mbili, tafsiri ya Qur'an aya mbili zitatutosha sana na zitakuwa zimetusogeza kutoka hapa kwenda katika hatua nyingine insha Allah, na Mwenyezi Mungu atujaze jazaa njema. Na mwisho kabisa tuseme ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, ikiwa haya tunayoyafanya hapa Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma iftah lana abwab alhifdhi ya rabbal alamin. Allahumma iftah lana abwab alilmi ya Allah ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.